Niruhusu maswali matatu ili sasa tumruhusu mgombea urais akajipange na kuanza kampeni. Kampeni zinaanza leo leo. Karibuni kwa maswali waandishi. Kuna karibu, naomba apekee mic sasa, hii hapa tuchukue tupeleke. Yule kule atajitambulisha jina, unatokea chombo gani cha habari na nini hasa swali lako.
Asante. Asante. Asante, mimi naitwa Raidhan, natoka Jambo TV. Mimi nina swali moja kwa mgombea. Wakati unazunguka kuomba udhamini kwa Watanzania, ulitoa hoja na moja ya hoja ambayo ulikuwa unawaaminisha Watanzania ni kwamba una imani kubwa sana na INEC na hivyo wasiwe na mashaka ya aina yoyote. Lakini baada ya kumaliza mzunguko wako wa kuomba wadhamini, kilichotokea hapa sitaki kukirejea mpaka ambako umetufikisha leo hii. Wenzako wako siku ya 15 kwenye kampeni na wewe ndio kwanza unaenda kuanza moja. Nachotaka kufahamu ni kwamba kwa sababu INEC ndio ambao walikuengua na ndio ambao uliwafikisha mahakamani na mahakama imekurudisha, mpaka hivi sasa bado una imani kubwa na INEC kama ulivyoisema? Na kama hauna imani kubwa kama ulivyosema, imani yako iko na upungufu kwa kiasi gani? Kwa kiasi gani? Na unaamini vipi kwamba huko mbele unakokwenda mambo yatakwenda vizuri kama vile ambavyo umeinasibu kwamba unaweza ukashinda kwa njia hii ambayo hivi sasa umeiona? Hilo ni jambo kubwa ambalo nitafahamu. Asante.
Asante sana. Kwa swali lingine? Swali lingine yuko hapa mbele na mwingine watatu huyo kaka. Majina yako, unatoka chombo gani, unauliza maswali. Kipindi maiki inasogezwa, naomba niwatambulishe wagombea ubunge wa maeneo mengine. Tunaye mgombea ubunge wa jimbo la Chemba, dada yetu Melissa Bunge Mkono. Tunaye mgombea ubunge wa jimbo la Msalala kutoka Kahama, Bunge Mkono. Karibuni sana kwa kuja kumuunga mkono mgombea wetu wa urais. Karibu sana kwa swali.
Asante, mimi naitwa Goodluck natoka EFM. Mpina, nitaka tu nifahamu tukio la asubuhi ya leo ulikataa gari pale. Nini imekufanya ukatae gari? Na swali la pili, asubuhi wakati umeenda kurejesha fomu, tunafahamu INEC wanatoa magari kwa wagombea na wewe ulikataa kupewa gari pamoja na mlinzi. Nini imekufanya wewe ukatae gari? Pengine itakuwa vizuri ukishare na Watanzania. Lakini la pili, kwa yaliyotokea yamekufundisha nini Mpina?
Asante sana. Swali la mwisho na la tatu.
Gari la kifahari wakati wa Tanzania wanakufa njaa. Kipimo cha level playing field hakiwezi kuwa gari wakati tayari watu wametakatisha fedha, wamemobilize bilioni 100 kwa ajili ya uchaguzi wakati kuna vyama havina hata 100. Tunaposema level playing field haiwezi kuwa gari wakati tunaweza kwenda uchaguzi, kuna vyama wagombea wao wameenguliwa, wengine wagombea wao hawajaguswa, wote wamepitishwa. Hiyo haiwezi kuwa level playing. Kwa hiyo tumekataa kwa sababu hiyo iliyotolewa kwamba gari kama gari, kupewa gari ni kwa sababu tume inataka kuweka level playing field kwa wagombea, basi kipimo cha level playing field Hakiwezi kuwa gari. Kipimo cha level playing field ni wagombea wote kupewa fursa sawa, fursa sawa kwenye media kwa ajili ya kutangaza sera zao. Tunavyozungumza hivi sasa, kuna media za serikali kabisa. Kwa mfano toa pale Zanzibar, kuna media za serikali kabisa, ZBC haitoi taarifa kwenye social media zake za mgombea wetu wa urais na wagombea wetu wa uwakilishi na wabunge, hasa kwenye platform zao za social media. Lakini ukienda kwenye social media kwa mfano ya ZBC, imejaa kabisa picha za wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Haiwezi kuwa level playing field gari. Kwa hiyo gari tumeikataa hapa kwa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tumeikataa kwa urais wa Zanzibar. Level playing field tunayoipigania wa Tanzania ni mabadiliko ya katiba, ni mabadiliko ya sera na sheria za uchaguzi, ili tunapokwenda kwenye uchaguzi tuwe tuna level playing field ya kweli kweli na sio gari. Na tumeona wengine kule Zanzibar wamepewa gari tu wamehemkwa mpaka wanaunga mkono wagombea wenzao, wanasema kwamba wako. Sasa siku wakipewa nyumba sijui itakuwaje. Kwa hiyo hiyo ndio sababu chama chetu kimekataa kupokea gari, na sisi tunakwenda kwenye kupambana tukiwa na rasilimali hizo hizo chache, lakini kiamini.
Kwanza ni nikushukuru sana AG kwa ufafanuzi ambao umeutoa katika hili swala la gari. Na kama ambavyo limeulizwa hapa na Watanzania wengine wote kule wameuliza. Na kweli kabisa na mimi nataka niseme kama ambavyo AG alivyojibu, huo ndio msimamo wa chama, lakini huo ndio msimamo wa mgombea. Na lakini tulichofanya pale, kulikuwa na mambo mawili makubwa ambayo mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi alisema. Moja ni mlinzi. Mlinzi ni jambo la kisheria ambalo mgombea wa urais lazima upewe, na hakukuwa na tatizo katika hilo kwa sababu mlinzi ameshatolewa na yupo. Lakini la pili ilikuwa ni swala la gari. Sasa swala la gari, kama nilivyosema, maelezo ambayo ameyatoa hapa AG ndio msimamo wa chama chetu cha ACT Wazalendo, lakini ndio msimamo wa mgombea wa nafasi ya urais na makamu wake, kwamba na kwa mfano moja, kama sisi chama na mgombea tunayo magari ya kutuwezesha kuzunguka nchi nzima kufanya kampeni, kwa nini tulichukue hili gari la Watanzania ambalo linaweza likafanya kazi zingine?